Chuo cha Uwaziri na Biashara. Tupo kwa ajili ya kuwahoji wanafunzi mbalimbali wa chuo cha CBE kutokana na mada iliyokuwepo mezani kwetu inayosema kwamba mtu akitaka kuingia kwenye siasa kwa mara yake ya kwanza, nini ushauri wako? Sasa mada umeisikia au kuna haja ya kuitaja?
Nimeisikia.
Nini maoni yako kutokana na mada yetu?
Kwanza kabisa kwa mtu ambaye ana nia ya kuingia kwenye siasa kama kijana, kwanza nimpongeze kwa kudhubutu. Pili, tunachohitaji sisi kama vijana ambao wanaotaka kuingia kwenye siasa, kwanza wawe wachapakazi. Halafu kingine wawe wameamua, hawajafosiwa na mtu yoyote kwa ajili ya tunataka tuone maendeleo. Ndio. Na kwa mwaka huu tutakuwa utakuwepo ni uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kwa mwaka kesho utakuwa ni uchaguzi wa wabunge pamoja na ni uchaguzi mkuu kwa ujumla, rais, wabunge pamoja na madiwani. Ndio.
Hayo ni maoni ya kijana mwenzetu wa kutokea chuo cha CBE, chuo cha biashara. Katoa mawazo yake kuhusu mada iliyoko mezani.
Mi ushauri wangu ni kwamba vijana wajitokeze, wasiogope. Unajua kila kitu yani usiogope kabisa, kwa sababu hata ukimwangalia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ye mwenyewe anakwambia alipiga simu, simu ikakataa kukata. Means kwamba alithubutu, na alivyothubutu akaja akafanikiwa kweli. Kwa hiyo na vijana wasiogope, wasione labda kuna mtu ameandaliwa au nini, aonyeshe tu uthubutu, achukue fomu, ajaze, matokeo yake tutayaona. Na pia tu kikubwa awe ni mpiga kazi na awe hajatumwa na mtu yoyote, na ni ameamua kutoka kwenye nafsi yake yeye kama yeye.
Ushauri wangu ni kwamba cha kwanza anapaswa awe karibu na wananchi wake, awaelewe nini wanachohitaji. Cha pili, awe na elimu angalau ya utawala, ajue nini maana ya uongozi. Cha tatu, awe anachukulia yale matatizo ya wananchi kama ndio ya kwake, ili aweze kuwasaidia na kuwatatua shida zao kwa karibu zaidi.
Na wale wanaoingia katika siasa kwa ajili ya kupiga pesa na maslahi binafsi, unawachukuliaje na nini ushauri kwa wao watu?
Ushauri wangu ni kwamba ni bora wasiingie, kwa sababu ile ni kama wanaenda kupotosha na wataumiza jamii yote. Ina maana wale wananchi au ile kata, wale ndo watakaoumia ikiwa na yeye ni mmojawapo. Kwa hiyo ni bora aache au abadilishe mwenendo wake.
Ushauri wangu kwanza kwa viongozi, kwanza siasa siku zote ni kujitoa. Kwanza kabisa aipende kazi, lakini pia awe tayari kuwatumikia wananchi. Lakini pia kiongozi yeyote unapotamani wadhifa fulani, lazima utamani kuacha alama pindi utakapokuwa kiongozi. Lakini pia mtu yeyote atakayetaka kuwania nafasi ya siasa, aidha udiwani, uraisi, asiwe mtu wa kukata tamaa. Unaweza ukajaribu ikawa sio bahati yako, lakini mwisho wa siku kama Mungu amepanga itawezekana siku moja.
Na nini ushauri wako kwa wale wanaoingia kwenye siasa kwa ajili ya kutafuta maslahi binafsi kuliko maslahi ya wananchi wao?
Kwanza kabisa wawe na hofu ya Mungu, lakini pia kupitia kama ni vyama vya siasa vijaribu kuwachunguza, kuangalia ni mtu yupi ambaye anafaa kwenda kuwatumikia wananchi, kwa sababu tumeona ni viongozi wengi wanakuwa na sera nzuri, wanakuwa wanaingia kwa ajili ya interest zao binafsi na si kuwatumikia wananchi.
Maoni yangu mimi kwanza ni washauri wale wote ambao wanapenda kushiriki katika uchaguzi kwenye siasa katika mwaka ujao uchaguzi mkuu. Mimi napenda kuambia kwamba kwanza wajiamini. Cha kwanza lazima ujiamini. Wewe kama unaingia kwenye siasa lazima ujiamini kama mwanasiasa. Pili, lazima utambue matatizo ya wananchi. Lazima ujue wananchi wana shida gani, kwa sababu tumeona kwamba wanasiasa wengi wa Kiafrika waga, napenda kutumia mfano mmoja, nasema kwamba when I look at Africa, many questions come to mind. When I look at African politics, many questions come to mind. Because most of African leaders work on half of feeding their stomach and they not work on half of helping their citizens and solving many problems in the society. Kwa mimi ninachoshauri ni kwamba kwanza kabisa ujiamini, utambue matatizo yanayoikumba hii Tanzania. Tanzania matatizo mengi sana, lakini watu wakishapata kula, wakishapata nafasi katika serikali wanasahau nini wajibu wao.
Pia cha msingi kingine, wawe na hofu ya Mungu, kwa sababu huwezi kupata kiongozi mwanasiasa ambaye hana hofu na Mungu, si ndio manake? Kwa hiyo tukipata viongozi wenye hofu na Mungu kidogo tunakuwa na matarajio mazuri katika maendeleo ya taifa letu, katika uchumi wa viwanda na kadhalika.
Kwa mtu ambaye ametaka kuingia kwenye siasa, kama mimi namshauri aingie, ila mtu wa siasa lazima uwe na maneno mengi, uwe ni mtu wa sera na uwe ni mtu unayekubalika. Yeah.
Kupitia mtu huyo?
Ushauri wangu ni kwanza aweke maslahi ya watu, yani maslahi ya watu iwe kipaumbele chake. Asiwe self. Cha kwanza aweke maslahi ya watu au jamii inayomzunguka au iliyomtuma pale kwenda kugombea, hivyo tu.